Ili eneo nafikiri mnalielewa, lina movement sana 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 sana. Ni eneo ambalo lina movement sio ya kawaida, sio ya yani hapa tunaweza tukasema ndo nchi hii. Eh bwana, niko na rafiki yangu ambaye tulikuwa tumepoteana muda mrefu sana. Leo nilipokutana naye akaamua kunivesha hili rubega. Akanipa vazi hili akaniambia hivi bwana, Mbosso wewe utavaa hivi. Eh bwana, mambo vipi?
Safi kama kawaida.
Safi za siku.
Nzuri tu.
Ndio. Eh bwana, mimi nataka kufahamu vizuri, kuna mambo mengi nahitaji kujua na Watanzania wanahitaji kujua. Wewe unafanya biashara ile ya dawa eh? Si ndio eh? Nataka kujua ile biashara ya dawa inafanyikaje yani?
Yaani kwa kuwa ile biashara
Yaani kuna ukweli gani kwenye ile dawa?
ile ukweli kuna dawa, kuna ukweli kwa sababu sisi kule nyumbani tu ndio tulikuwa tunakaa.
Eh.
Sasa wanatupigia simu wanatuambia hivi, tuleteni zile madawa za ukweli, tunaambia ndio, kwa sababu wazazi wetu walitufundisha toka wadogo zile dawa. Kwa sababu hii dawa ina ugonjwa, inatibu ugonjwa gani, hii dawa inatibu ugonjwa gani, na sisi ndio tukajua.
Mimi sasa nataka kujua nikitaka kumsalimia Mmasai sasa. Eh bwana, mambo vipi? Au habari bwana? Nasemaje?
Unakuja unamwambia somrani au kama mwanamke unamwambia yeyo takwenya.
Takwenya. Takwenya maana yake nini?
Yaani na maana yeye umemsalimia kama shikamoo.
Bana, kama kuna Mmasai hapo takwenya.
Unakuja kwanza kama mama unamsalimia yeyo, unamuita kwanza yeyo takwenya.
Eh. Yeyo. Eh. Na ile unaposema subai maana yake nini?
Yani kama suba, yani kama salamu ya kiume tu, lakini wale watoto wadogo wadogo.
Ah, kwa hiyo kumbe sio kila mtu ukamuita subai subai.
Suba, kama mkubwa unamwambia suba ya umrani.
Ah. Subai omrani. Na kama kwa mfano akiwa anaondoka hivi unamwambia neno gani? Yaani labda unataka kumuuliza unaenda wapi?
Kaile ito.
Kailo hilo.
Kaile ito.
Kailo hilo. Na akitaka kujua kwamba yeye anakwambia kwamba naenda sehemu fulani, anakujibu nini?
Kama sasa hivi anaenda hapo kwa, kama sasa hivi anaenda matembezi.
Naenda Mwenge. Anasema
Anasema mwengale ito.
Mwenge aleito. Na mimi sasa hivi mizurulo aleito. Kwa hivyo kama wewe unataka kujua mimi naenda wapi, sasa hivi ni mizurulo aleito. Kwa hivyo ni mizurulo aleito. Ndio tupo nayo. Na dawa zilizokuwepo ni dawa ambazo zina ukweli, zina uhalisia kabisa, hazina shaka, hazina tabu, hazina hofu ya aina yeyote ile. Tukihitaji dawa tunatoka tunawapigia wazee wetu ambao wako shamba, tunaenda kuchuma zile dawa. Papa, bwana, kama vipi baadaye basi mimi nitakuona. Lazima nikutafute tena tukae tupige story, au sio? Anaitwa Papa. Tupo na hii kitu leo. Shanga. Wengi wamezoea kuziita shanga, shangazi. Mimi najua na nina uwezo wa kuzifanya hizi shanga zikawa hivyo. Sawa sawa eh? Je, unafanya kitu gani ili kiwe? Sawa sawa. Hakuna tabu. Nina swali la kizushi tu nataka kuuliza. Ukipewa mkufu wa dhahabu au cheni ya dhahabu, alafu huku kuna cheni ya dhahabu lakini wakati huo kuna mkufu ambao umetengenezwa kwa shanga, utachukua nini kati ya hivyo viwili? Utachukua chenye dhahabu au cha shanga? Swali langu liko hivyo. Show yetu ya leo, mtu anaweza akataka kujiuliza kwamba kuna kitu gani ambacho kinachoendelea leo. Leo tunashindanisha wale watu wanaoweza kutengeneza hereni zenye bendera ya taifa. Nani anaweza kutengeneza kwa muda gani? Atatumia dakika 10, 15, dakika 20, dakika 30, dakika 50, dakika 60, lisali moja ama vipi? Nataka kujua hicho tu. Washindani wetu wapo na tutaenda kuwataka huko walipo. Timam, usiondoke. Nakwambia kitu kingine ambacho kipo. Nabaki kwenye swali langu lile lile. Mkufu wa dhahabu na mkufu uliotengenezwa kwa shanga, utachagua nini? Swali langu la kizushi. Usiende mbali na mimi. Mambo vipi?
Mambo poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Hussein Hamisi.
Huseni Hamisi.
Naam.
Ah, maana yule kuna mtu anaitwa Saidi Hamisi Ndemla. Wewe Huseni Hamisi nani?
Hapana. Mimi Hussein Hamisi Selemani.
Niambie mwanangu.
Ah, freshi.
Hivi dhahabu unaifahamu?
Ah, dhahabu naifahamu.
Shanga unazifahamu?
Ah, shanga nazifahamu vile vile.
Kwa mfano ukawekewa mkufu wa dhahabu na mkufu uliotengenezwa kwa shanga, wewe utachagua nini katika hivyo viwili?
Ah, mkufu wa dhahabu, kwanza kabisa mkufu wa dhahabu ule una faida yake. Pengine unaweza kaupata afu kautumia kwenda kuuza ukapata masali makubwa. Ila shanga kama shanga ni kitu ambacho cha asili ambapo huwa tunapenda sana kuvitumia hususan kwa wanawake. Wanawake wa Kiafrika zaidi. Maana utakuta mzungu akavaa shanga, labda yule pale anatumia tu nini? Anatumia uasilia wa nchi aliyoenda kutembelea.
Matumizi ya shanga yakoje? Kuna matumizi ya aina ngapi ya shanga labda unayoyafahamu?
Kwangu mimi kama mimi, matumizi ya shanga huwa yapo kama namna mbili. Kwanza kabisa ni urembo ambao unaweza ukautumia kupitia mikono, kupitia shingo.
Na kuna hereni zenye shanga?
Hereni za shanga zipo.
Zipo.
Zipo vile vile ambazo kama ulivyopata kuona hapo, ulivyopata kwanza kuangalia pale, kuna heleni, pia kuna cheni za shingoni vile vile, kuna kiunoni, kuna miguuni vile vile.
Au sio?
Naam.
Sawa. Lakini bado hujanijibu swali langu kwamba kukiwa na dhahabu na shanga utaenda kwenye nini?
Sasa ukiwa na dhahabu na shanga, nitaenda kwenye shanga ya dhahabu.
Shanga ya dhahabu.
Ya dhahabu, naam.
Shanga ya dhahabu vipi hiyo?
Kama ulivyozungumzia shanga ya dhahabu ni kwamba ni kitu ambacho kenye dhahabu. Kiasi kwamba ukiwa nacho japokuwa utakuwa una amani kukivaa, kwa sababu ile ni anytime unaweza kukutana na watu wenyewe wanaofahamu wakusaidia kutunza. Ila unapokuwa na ile
Dhahabu. Issue hapa ni dhahabu. Je, unapokuwa na hapa pana dhahabu, pale pana shanga. Je, una uwezo wa kufuata kitu gani katika hivyo? Utafuata dhahabu ama utafuata shanga? Hicho ndio kitu ambacho watu wanachojiangalia kwa sasa. Lakini jamaa anakwambia atafuata shanga za dhahabu. Sijapata kuziona zina mchanganyo gani huo na zinalimwa wapi? Mimi nataka kujua sasa hivi. Swali langu tu dogo, nataka nimpate mdada yoyote ama mkaka yoyote. Shanga zimepungua thamani, zimeshuka thamani ama ziko kwenye thamani yake ile ile? Ndio nachotaka kufahamu kutokea sasa. Mzee baba, shanga ni asili yetu, sio asili yetu?
Yeah. Shanga sisi ni asili yetu. Sababu gani nasema asili yetu? Sababu kina babu toka zama za zama, kabla ya dhahabu kujua dhahabu ni kitu gani, ilikuwa wanatumia shanga.
Kweli?
Yeah, ni kweli.
Sasa walikuwa wamepata wao zinachimbwa wapi au zinapatikana wapi? Kwa sababu dhahabu najua.
Shanga hazichimbwi. Shanga asili yetu, sababu shanga zinatengenezwa. Kuna shanga za mpingo zinatengenezwa, watu wanavaa shingoni. Wazee wa Kimakonde ilikuwa wanatoboa hadi ndonyo, wanatoboa huku chini ya ulimi huku, unaona?
Yaani zote hizo kuwa mbwembwe.
Yaani mbwembwe akikaa ile amekaa ni mwito wa kumwitia bibi bwana, akitingisha ile kindonya chake kile cha chini, akitingisha naambia bibi, akiangalia najua naitwa kule ndani.
Bwana we, anaona kazi ipo hapa.
Umeona eh? Anaona kuna kazi fulani bibi babu kaniita kule ndani kule.
Bwana, shukrani sana. Shanga ina majina mengi sana. Zipo shanga zile za plastiki na zipo shanga ambazo zina uwezo wa kutengenezwa kwa mpingo. Bwana, hivi vyote unavipata Mwenge hapa kwenye Vinyago. Muulize mtu yoyote Mwenge Vinyago ni wapi, ndio utaletwa hapa na utapewa maelezo yote. Baada ya mizurulo yote, mihangaiko yote, tunaenda kwenye Subai Takwenya. Kitu ambacho nataka nikwambie ni kwamba nimepita na chungulia chungulia mambo mengi sana. Lakini leo shindano letu kama vile nilivyokuambia ni kwamba tunazungumzia au shindano letu ni lile la kutunga shanga, kutengeneza hereni yenye rangi ya bendera ya taifa. Kwa hivyo sasa usikae mbali na mimi wala usikimbie mbali sana. Naenda kuwasaka washiriki sasa hivi. Nakamata washiriki na kuletea washiriki. Bwana, unaweza kupambana? Ndio. Sijui kitu gani, alafu watu wao mimi nataka Masai. Yaani naenda kuwasaka wa Masai alafu unakuletea. Acha nikapambane ni walete wa Masai hapa. Yeah, weka record, vunja record.
Mimi naitwa Rehema, natoka Chalinze. Mimi na biashara ushanga, natunga ushanga, nauza ushanga. Ajoki ayiolo ake ajo nikitip hoo nanu naim.
Mimi naitwa Esther Yakobo, mimi natokea Arusha, Simanjiro, na miaka 44. Sisi wakina mama wa Kimasai tunashona ushanga, ndo tunafanya biashara ya kushona ushanga. Tulipoanza kushona ushanga hapa Mwenge, hatujapata mtu ambaye ametupeleka kwenye ushindi, tushindane. Bidii tu ndio itanipeleka nishinde, kwa sababu kushona najua. Akajoki nakirua kuna mataas ninye engolon pee kishindane nikirukisho.
Mimi naitwa Mariamu Goda, sehemu ya kufanyia kazi ni Mwenge. Mimi nafanya shughuli ya ushanga, utamaduni wa kutunga shanga shanga. Nimeanza tu mambo ya ushanga bado mdogo, nikatengeneza, nikaanza sasa hivi kutengeneza na umri huu ni mzee, lakini nilikuwa nimeanza muda mrefu. Itu aikata alo mashindano msitani, maidemoni nanu ake adake naishinda pookin.
Karibu tena. Bwana, mimi napenda kukwambia hivi kwamba kipindi chetu ndio kipindi pekee ambacho tuna wataalamu. Hakuna jambo linalokwenda pasipokuwa na mtaalamu. Tunakaa na mtaalamu anaelezea kuna hiki, kuna hiki, kuna kile na hivi na hivi. Twende tukamsikilize mtaalamu kitu gani anachozungumza, then tukirudi nitakwambia ni nini kinachoendelea. Weka record, Vunja Rekodi ndio kipindi chako, usitoke.
Shanga ni bidhaa ambayo inatengenezwa na malighafi tofauti. Kuna aina mbili ya shanga, kuna industrial beads na zile natural beads ambazo sisi kama Watanzania tumezizoea. Vitu unavyotakiwa uzingatie sana ukiwa unatengeneza bidhaa ya shanga, inaweza ikawa mkufu au ukiwa unatengeneza hereni. Kitu cha kwanza ni kwamba akili yako inatakiwa iwe hapo. Afu cha pili ni kwamba uwe na materials zote unazohitaji, kama ni mkasi, uzi au hizo shanga zenyewe za rangi unazotaka, ziweke zote pamoja ili uweze kutengeneza kitu kilicho bora. Shanga haiwezi ikafanywa kwa haraka. Kama utafanya kwa haraka, kuna mambo mengi yanaweza kujitokeza. Cha kwanza, unaweza ukakosea. Pia unaweza ukaenda bila kipimo, ukazidisha zaidi kwa sababu unaenda kwa haraka. Pia hakuna kitu kizuri kinachotokea ukiwa unaenda na haraka sana.
Bendera ya taifa ninaiona ile kwa mbali.
Megol naleng amu entoki oshiake nikiasita.
Sisi tunaweka rekodi ya aina yoyote, hata wale wacheza ngoma mdundiko, wale anayeweza kucheza mdundiko ile namna hii, tutaweka hiyo rekodi. Nani anayo rekodi ya namna hii?
Naenda tu.
Yero. Suwai, kuna mtu mwingine anaweza akajiuliza inakuwaje kuhusu vazi hili. Kwa hivyo mtu akitaka kuondoka, kama akiwa anakwenda labda anaenda sehemu fulani, unamuuliza kailo hito, na yeye atakwambia anakokwenda. Lakini ukitaka kumuuliza kwamba unarudi, unamuuliza shukunyi ama? Nami nimeanza kukimanyamanya kidogo. Nitakapokosea watanirekebisha kina Bi Esther na Bi Mariam. Hao ndio washindani wetu wa leo. Lakini hakuna jambo linalokwenda bila ya refa kutoa maelezo yake. Refa Lee ana muda wa kusema sasa, naye atuambie sheria zake ni kwamba pita humu, fanya hiki, unatakiwa kutengeneza hereni ngapi kwa muda gani. Hilo ndilo linalokwenda.
Hii ni Weka Record, Vunja Record, mpambano wa leo, shanga na asili yetu. Washiriki watatu watashindana kwa pamoja kutengeneza hereni ya shanga ya mtindo wa duara yenye rangi ya bendera ya Tanzania. Kila mshiriki atapewa vifaa muhimu vinavyomwezesha kutengeneza hereni ya aina hiyo. Mshiriki atakayetumia muda mfupi zaidi kumaliza kutengeneza hereni ya aina hiyo na mfanano wa hali ya juu ndiye atakuwa mshindi na rekodi yake itawekwa.
Ladies and gentlemen, tulianzishe mchakato. Ndo kama hivyo unavyokwenda na mashindano ndo namna hiyo. Watu wanatakiwa kutengeneza zile hereni. Nani anaweza kwenda kwa spidi ya haraka zaidi? Nani atakuwa na spidi kali? Nani atakuwa na spidi kubwa zaidi ya kuweza kutengeneza hiyo hereni kwa muda gani? Kwa wakati gani? Kwa spidi ipi? Wanaifungaje? Wanafanya nini mpaka ile ije itokee hereni? Spidi ile. Kinachoangaliwa hapa sasa hivi ni spidi kubwa tu. Nani anaweza kuwa na ile spidi kubwa ambayo ina uwezo wa kufanya kitu fulani ambacho kitaweza kuwafanya wengine washindwe, yeye awe ameshinda. Mimi niliwahi kutunga hizi shanga kwa kipindi kirefu sana. Nikawa naweza kutunga shanga, nikawa muda mrefu nilikuwa naweka zile, unajua mambo ya kutunga tunga shanga hizi. Mimi shanga nilikuwa naweza kutunga lakini sio za hereni. Bi Rehema, Bi Mariam pamoja na Bi Esther, wao wote kwa pamoja wanashindana ili kutafuta yule mshindi. Tunatafuta mchakato. Mchakato wetu ndio huo, na bado watu wanakimbizana. Muda wangu bado unataraddad. Weka rekodi, vunja rekodi ndio kipindi chenyewe, lakini ndio kipindi pekee hapa kinachoweza kukutanisha na watu mbalimbali, watu waliokuwa Longido, wapi, Simanjiro, sijui wapi huko, wote wakawa wako sehemu moja kama hivi ambavyo tunavyowaona.
Kwa haraka zaidi na akaweza kumaliza kwa haraka zaidi. Na nani anaweza kutunga shanga akakaa kwa muda mwingi sana akachelewa sana? Nani? Weka record, vunja record. Bi Rehema, Bi Esther, Bi Mariam, wao ndio wapo kwenye mchakato, wanachuana vibaya mno, wanakimbizana vibaya mno. Nani ana spidi ya ajabu? Nani anaweza kwenda na kasi kubwa na isiyozuirika? Ni kasi ya kimbunga kama ndege vile, zile za kivita zile. Nani anaweza kumaliza kuweka hizo shanga katika hereni hiyo kwa muda mfupi? Tunataka bendera ya taifa itokee. Nani anaweza kutengeneza hiyo bendera ya taifa? Nani asiyeweza kutengeneza bendera ya taifa? Hilo lwako. Sijajua Wamasai wanasemaje wakitaka kusema lwako. Sijui kama lipo kwetu tu Wazaramu peke yake au la, lakini Wazaramu kama wanalo basi nao wataweka na itatokea kama hivyo. Tupo kwenye mchakato, tunashindana, tunapambana, wananengeneka. Nani anaweza akafanya hilo jambo kwa wakati gani? Kuna nini kinachotakiwa kufanyika? Bi Rehema, Bi Esther, Bi Mariam, wao ndio washindani wakubwa, ndio wanashindana sasa hivi na ndio wanachuana. Wanafanya kitu gani? Wanatengeneza hereni ambayo itakao kuwa na bendera ya taifa. Bendera ya taifa ninaiona ile kwa mbali. Sitaki kusema kwa nani, nyie ndo mtaona huku kwenye kamera zenu. Sawa sawa. Bi Rehema, Bi Esther, Bi Mariam, tunachuana. Bana, bendera ninaiona, bendera ya taifa. Bendera ya taifa ninaiona kwa mbali. Kwa mbali. Usihangaike. Bendera ya taifa, jina lako, kitu gani, una uwezo wa kukipata Mwenge Vinyago tu. Usibabaike kwenda sehemu nyingine yoyote. Naweka si mwendo wa vikuku tu sasa hivi. Naweka cha shangaa zangu pale, naweka pale kwenye mguu, sijui niweke wa kulia, sijui wa kushoto, toba ya labi, sijajua. Lakini na mimi ukiniuliza nakwambia Masai Hero, weka record, vunja record. Nani ataweza kuweka record? Sisi tunaweka record ya aina yoyote. Hata wale wacheza ngoma mdundiko wale, anayeweza kucheza mdundiko ile namna hii, tutaweka hiyo rekodi. Nani anayo rekodi ya namna hiyo? Nani hana? Nani amevunja? Nani amefanya kitu gani? Leo tunatunga shanga hizi. Shanga zetu tunaweka eleni zenye ramani ama bendera ya taifa. Bi Rehema, Bi Mariam, nani ambaye ameweza kwenda spidi na akaweza kumaliza? Mashabiki zao wangekuja hapa, wangekuja huwa na upinde, huwa na mkuki, huwa na hiki, kila mtu anashangilia cha kwake. Tutatafutana hapa kama wakulima na wafugaji. Inaashiria kwamba dakika 90 za mpambano wetu umefikia hapo. Ni mimi Baraka Mpenja. Maanake Baraka Mpenja akianza kutangaza naye balaa. Na mimi Mboto Mpenja. Unajisikiaje wewe kwa spidi uliokwenda nayo?
Nashukuru Mwenyezi Mungu nimefanya bidii.
Je, ugumu gani umekutana nao wakati unatengeneza hiyo hereni?
Hakuna, kwa sababu nimezoea.
Mambo vipi?
Poa.
Ah, Bi Rehema ameweza. Haya, umekutana na ugumu gani wakati unatengeneza hii?
Atamole.
Siendelei. Hii mori unaweza kukuta Sinza, unaweza kijiweni, Makara sinza. Ara kijiweni. Habari?
Sidai.
Sidai tukulu?
Sidai tukulu.
Haya. Nini ugumu imekukuta?
Hamna mtihani niliyokutana nao, nimezoea hii kazi. Haina shida.
Mshono naye ya mashindano kama mtihani ya watoto wa shule. Hujui kama utashinda, hata kitu unajua, unaweza tu kukosea kwa sababu ya kutetemeka.
Sasa unajua kila mtu na mikono yake mepesi.
Megol naleng, amu entoki oshiake nikiasita. Naenda tu.
Katika mpambano huu uliokuwa unaitwa Shanga na Asili Yetu, washiriki walikuwepo watatu, alikuwepo Bibi Esther, Bibi Rehema na Bibi Mariam. Masharti ya shindano letu lilikuwa ni kuweza kutengeneza hereni moja yenye mfanano wa duara na zilizokuwa na rangi ya bendera ya taifa ya Tanzania. Katika washiriki wetu hawa watatu, alikuwepo Bibi Mariam, yeye aliweza kutumia dakika 28 na sekunde 41 kuweza kutupatia ule mfanano wa hereni uliokuwa na rangi za bendera ya taifa ya Tanzania. Bibi Rehema yeye aliweza kutumia dakika 27 na sekunde 46, aliweza kutengenezea hereni ya duara yenye rangi za bendera, lakini yeye aliweza kutumia dakika 27 na sekunde 46. Hivyo basi Bibi Mariam na Bibi Rehema wao wameweza kumfanya Bibi Esther kuwa mshindi wetu aliyetuwekea rekodi. Ameweza kutumia dakika 18 na sekunde 21. Hizi dakika zake amezitumia katika kutengeneza hereni ya duara zenye rangi ya bendera ya taifa Tanzania.
Hereni ya ushindi ndiyo hii ya Bi Esther. Yeye ameweza kuitengeneza hii kwa muda mfupi sana. Dakika zake ni 18 kwa sekunde 21. Ameweza kuitengeneza hii. Wengine wote wamefika mpaka dakika 28, 27. Kwa hivyo hao wote wamechemka. Huyu ndio mshindi wetu wa leo. Ameweza kuweka rekodi. Nani ataweza kuivunja rekodi hii ya Bibi Esther au Bi Esther? Nani anaweza kuivunja rekodi hii? Kama unaweza kuivunja rekodi hii, tutafute. Tunapatikana Instagram, Facebook na Twitter. Wale vijana wa mjini wanaita Twitter. Ukitaka kutupata, tu search kwa jina kwamba weka record underscore vunja record. Usipate tabu. Weka record, kimshale kile cha chini, maana yake underscore mtu anaweza asijue. Kuna kile kimshale kinachokaa chini. Vunja record, usipate tabu. Mshindi wetu wa leo, weka record, vunja record, ni Bi Esther pekee. Mtafute huyu mtu ushindane naye. Unaweza kushindana naye? Jina langu naitwa Mboto, na wengi wamezoea kuniita Mbotonyo kwa sababu wananifananisha na Wabrazili. Kuna kina Ronaldinho, Robinho, Cicinho, Mbotonyo na wengineonyo, na Biestanyo na Miminyo niliyokweponyo na Kameramaninho na wengineonyo ndani ya Vinyago Mwenge. Usipate tabu. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine.
Woyo, woyo, woyo. Woyo, woyo, woyo. Ay, woyo, woyo, woyo.
Hao ni mashabiki.